Krismasi ni msimu wa kufurahi na reflection. Ni reflection ni kufikiria jinsi ambavyo tutasherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni wakati wa matumaini, ni wakati wa furaha na ni wakati ya kuonyesha upendo ambao Mungu mwenyewe alionyesha upendo akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kuja kufa kwa ajili yetu ili kila amwaminie apate kuwa na uzima wa milele. So kwetu sisi ni wakati muhimu sana, ni wakati ambao tunafaa kufikiria matumaini, tunafaa kufikiria amani na tunafaa kufikiria upendo ulioko katika Kristo Yesu. Vile vile natumia watu salamu za Krismasi za heri njema wakati huu kwa kanisa la NICA lote na marafiki wetu wote na majirani na marafiki na wote ambao ni wa dini mbalimbali zingine kama Waislamu. Mungu awakumbuke wakati huu wa msimu huu wa Krismasi. Tunaomba watu wetu tunapoendelea kufikiria hii ujumbe wa matumaini, tujue kwamba Mungu anatupatia matumaini mapya kwa kuwa na maisha mapya. Mwaka ujao tuna matumaini ya kuhakikisha yale mambo ambayo hatukukamilisha mwaka huu, Mungu atatusaidia kuyatimiza mwaka ujayo, na vile vile mipango ambao haikutimilika itatimika mwaka ujao. Lolote ambao ulipoteza mwaka huu, mwaka ujao itakuwa ni mwaka wa kukumbukwa, ni matumaini, ni mwaka wa matumaini. Na waomba na kuwasihi watu wetu wawe na matumaini mapya na waendelee sasa kuwa na vitendo nyingi ya upendo, acts of mercy, acts of love. Tuonyeshe upendo kila mahali. Wale watu wamebarikiwa katika jamii, mwakumbuke wale watu ambao ni wanyonge, wale watu hawana chakula wakati huu. Tuwakumbuke majirani wetu hata wa imani zingine. Ukichinja, kumbuka majirani zako, usikule peke yako. Tuwe na wakati wa kuonyesha upendo, kupendana, kusameana na kuanza upya. Unaweza kuwa hauna uwezo wa kupeana zawadi wakati wa Christmas, lakini huwezi kosa upendo wa kujenga daraja mahali ambapo mlikuwa mmekosana na watu na kuomba msamaha, ili tukiingia mwaka ujao tuwe na matumaini mapya katika Kristo Yesu. Ni wakati pia kuwa na shukurani kwa Mungu. Kusema kweli, Mungu amefanya mengi. Tunaweza sema kwamba kama si Mungu hatungekuwa hapa leo. Shetani alipanga mambo mingi mabaya kwetu, lakini Mungu ni nani? Bado tuko. Analeta ajali, analeta magonjwa, analeta shida mbalimbali, analeta fitina, analeta chuki katika watu, lakini Mungu ni wa huruma. Ni vizuri tu, huyo ni wakati pia kurudia Mungu na kuwa na shukurani kwa Mungu, kutolea Mungu dhabihu ya shukurani kwa vile ambavyo amekuwa mwema, na vile vile pia kukubali kwamba viongozi wale ambao wako Mungu amewachagua. Tushukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu wote wa kisiasa na wa kanisa, na sasa sana mkumbuke wachungaji wenu wale wamelea kwa mwaka mzima kwa maisha yenu ya kiroho, na nyinyi pia mkikula Christmas mwakumbuke, watembelee makasisi wenu. Nafikiria itakuwa mzuri, iwe ni wakati wa kukumbushana na pia iwe ni wakati wa baraka katika jamii, watu watembeleane katika jamii. Muhakikishe ya kwamba wale mnakaa mjini, mmerudi manyumbani, mmekaa na wazazi wenu, mwapelekea ndufe, msiende kuokota kuku zao, msiokoke kuku zao na mandizi vitu, na wewe ili hali unakuja mkono mtupu. Hata kama bahati mbaya hukuwa na kitu ya kupeleka, uwe na shukurani kwa wazazi wako, uonyeshe shukurani kwa njia moja ama nyingine. Ingawa mara nyingi sisi tunazoea kwenda ushago, unabeba kila kitu, hata mbuzi na kondoo, na wewe unakuja tu mkono mtupu, sio mzuri. Hata sisi kama unakaa mjini, bebea watu ile keki kubwa, beba mkate kubwa kubwa, peremende ya mjini, upelekee watu wa ushago pia waone ndugu yao. Vile vile hii ni wakati wa maombi, badala ya kujihusisha kwa mambo mengine, iwe ni wakati ambao tunapeana muda wetu, kuwa ni wakati wa maombi. Wale wanaweza kwenda ibada za jioni, za usiku, za mkesha wa usiku, waende na watumie muda wao kuomba sana, kuombea taifa letu, kuombea viongozi wetu na kuombea jamii, ili hali yetu iwe njema katika nyanja zote. Vile vile tuiwe na matumaini. Tumekuwa na shaka kwa mambo mingi. Watu wengi wanaona kama uchumi imekuwa mbaya zaidi kuliko vile ilivyokuwa mbeleni, lakini tuweke nchi yetu kwa maombi, tutumaini kwamba Mungu anaweza badilisha hali, aboreshe biashara zetu, atusaidie katika kilimo zetu, asaidie kuwe na mvua na asaidie wale waizi wa ng'ombe wafunge mikono na miguu, wasiwe sasa na uwepesi wa kwenda kuwaibia majirani mifugo wao wakati huu wa msimu wa Krismasi, sababu mwaka uliopita tuliona kwamba wakati wa Christmas wizi wa ng'ombe ilinawiri sana. So tunawasihi wale watu wanafanya restocking wasifanye wakati huu, kwa sababu ni wakati ambao tunataka kuonyesha upendo wa Yesu Kristo. Na kama unampenda jirani yako, huwezi kumuibia. Vile vile huwezi kumfanyia kile wewe mwenyewe huwezi kubali kutendewa. Na tukumbuke zawadi, kupeana mazawadi. Patia, at least appreciate someone this Christmas. Appreciate hata watu wetu. Kumbukeni hata wafanyikazi wa serikali, especially wale ambao wanatoka mbali kuja kutuhudumia kutoka jimbo za mbali, ama wale wako kwa national government, kwa hospitali, kwa security. Tuwe na urafiki na wao, wale wageni ambao wako katika wards zetu, wale watu ambao tunakaa katika mitaa moja, tuwe na wakati pia wa ku appreciate na kuhakikisha ya kwamba huwezi shiba, usishibe na kuwe kuna mtu amelala na njaa karibu na wewe. Na najua Mungu anaenda kutubariki. Hii imekuwa mwaka wa baraka, na mwaka ijao itakuwa mwaka wa kurejeshewa chote ambayo shetani alikuwa amewaibia.